Namna kwenye biashara na uchumi jioni leo, tuanzie huko mkoani Kilimanjaro ambako wafanyabiashara wa nyama katika mabucha mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wametakiwa kuzingatia kanuni na taratibu za uuzaji wa vitoweo hivyo, ikiwemo kuacha kuvuta sigara na kuuza nyama kiholela. Taarifa hii hapa ni ya Jabir Johnson, inasomwa hapa na Amani Mjege.
Akizungumza na EATV, afisa afya wa manispaa ya Moshi amesema kanuni na taratibu ziko wazi ambazo zinawataka kuzingatia pindi wanapofanya biashara katika mabucha, ikiwemo kuwa na msumeno maalum badala ya magogo, sare nyeupe safi na kuacha kuvuta sigara wanapokuwa buchani. Aidha, ametaka jamii kuacha kabisa kununua nyama inayouzwa mitaani. Wanachotakiwa ni kwenda katika maeneo ya buchani kununua nyama, kwani kwa kufanya hivyo watajiepusha na athari kwa nyama ambazo hazijahakikiwa ubora.
Sisi tunaenda kuwaasa jamii kwamba kuendelea kutumia nyama ambayo inakuwa iko kwenye sehemu rasmi, yani kutokununua nyama kwenye vyanzo ambavyo havitambuliki. Vyanzo vinavyotambulika ni mabucha, na mabucha yote yamepatiwa leseni na hapo katika hali nzuri. Sasa hizi nyama ambazo mtu ananunua tu kutoka vichochoroni, hizo ndio zinapelekea watu kupata nyama ambayo haina ubora. Kwa hiyo zile sehemu sahihi zote za kuuzia nyama huwa zinakaguliwa mara kwa mara na maafisa afya, na nyama yenyewe ambayo inakuwa inauzwa inakuwa imekaguliwa na kupigwa muhuri na afisa mifugo.
Kwa upande wake, Ernest Temba, mmiliki na muuzaji wa vitoweo vya nyama soko kuu Moshi, amesema usafi ni jambo la lazima kwa watu wa buchani licha ya wengine kupuuza kanuni na taratibu.
Kwa hapa kwenye maeneo yetu ya soko kuu, swala la uvutaji wa sigara tushapiga marufuku. Hakuna mtu yeyote anauza nyama akiwa anavuta sigara. Vile vile na muda wote unapaswa uvae uniform, ukae kwenye hali ya usafi muda wote ambao uko kazini. Ilitokea mwanzo kipindi kile watu ambao walikuwa hawafuati utaratibu, na hizo faini ambazo zilikuwa zinatozwa zimechangia sana watu kufuata utaratibu wa usafi unavyostahili, kwa sababu mtu asipotozwa faini anafanya kazi kwa mazoea sehemu chafu. Ila hiyo imetusaidia sana na watu wanatii agizo.
Katika swala la adhabu kwa wafanyabiashara wa mabucha, afisa mtendaji kata ya Bondeni manispaa ya Moshi Filipina Tenga amesema katika kata yake wamekuwa wakipita kuwakumbusha kuhusu kanuni na taratibu za mabucha.
Kwenye kata yangu mimi, maeneo kwa mfano maeneo ya mabucha hapa soko kuu, tunahakikisha watu wanafanya usafi kila siku baada ya kumaliza usafi, kumaliza biashara ile jioni na asubuhi. Lakini pia tunahakikisha wanakuwa wamevaa uniform wakati wote wanapokuwa kazini na kuhakikisha kwamba hawavuti sigara wakati wa kuuza nyama.